Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kama kuna viongozi ambao wanaendelea kukataliwa pale ground na kuendelea kuwa heckled, kuzomewa, ni hawa viongozi wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga. Hapo jana watazamaji wangu, kuna mkutano mkubwa wa ODM ambao ulikuwa unafanyika kule jijini Mombasa, Tononoka Grounds. Lakini cha kustajabisha ni kwamba kuna mambo ya aibu ambayo yalitokea, wananchi hawakujitokeza vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa, na badala yake wafuasi wengi wa ODM walienda kwenye timu ya Edwin Sifuna kule Kitengela. Ukiangalia hii mikutano miwili watazamaji wangu, unaweza kujua ni wapi ambako pako na wafuasi, ni wapi ambapo pako na numbers. Je, ni kwa upande wa Oburu Odinga ama ni kwa upande wa Edwin Sifuna? Na sasa baada ya matukio ya hapo jana, natumai sasa William Samoei Ruto ameanza kupata picha kamili wakati anataka kutengeneza coalition na ODM, ajue ni ODM gani ambayo atakuwa anafanya coalition nayo, kwa sababu ODM imegawanyika, na baada ya kugawanyika unaona mahali ambapo wananchi wanataka kufuata hii ODM ya one term, sio ile ODM ya two term ikiongozwa na Oburu Odinga pamoja na Gladys Wanga. Hii mambo yote ambayo inamtokea Oburu Odinga sasa hivi ni yeye mwenyewe ameyataka, kwa sababu njia ambazo ameanza kuzifuata sio njia za baba Raila Amolo Odinga. Kitu cha kwanza kabisa, ameshindwa kuleta umoja, ameshindwa kuleta uwiano, wazungumze kitu kimoja pale ndani ya ODM na kuondoa hizi tofauti ambazo zilizopo sasa hivi. Hakuna vile ambavyo wataingia kwa broad based ingine ama kwa coalition na William Samoei Ruto wakiwa wamegawanyika hivi, kwa sababu numbers ndio zinasema, na tayari numbers zinasema ya kwamba upande wa Edwin Sifuna ndio umeibuka mshindi. Huko ndio roho ya ODM iliko na huko ndio wananchi wanataka. Kwa upande mwingine wa Oburu Odinga, watazamaji wangu, mambo kwa ground yamekuwa magumu sana. Kwa kipindi cha kwanza, kwa mara ya kwanza ninaona ODM inafanya mobilization, inalipa watu wahudhurie mikutano. Mimi sijawahi kuona jambo kama hilo katika ile miaka yote ambayo nimefunguka macho na kuanza kuzungumzia mambo ya kisiasa. Raila Amolo Odinga sijawahi kumuona akifanya mobilization eti wananchi wahudhurie. Wananchi walikuwa wanampenda Raila Amolo Odinga, walikuwa wanapenda chama cha Raila Amolo Odinga na walikuwa wanajitokeza kwa hiari yao, kama tu vile ambavyo walijitokeza kule Kitengela kwa Edwin Sifuna. Hauwezi kusema kwamba kuna mtu alilipwa, ati vijana wa Gen Z walilipwa. Hapana, ni mahali ambapo wanaona kuna future, wanaona haki zao zitaendelea kutetewa na watasaidiwa na hii ODM wa one term kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, kwa sababu hiyo ndio issue kubwa sasa hivi hapa nchini Kenya, hasa kwa vijana wa Gen Z. Wanataka William Samoei Ruto aondoke pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo Oburu Odinga sasa sijui atafanya vipi ili ground iweze kurudi kwenye upande wake, kwa sababu wananchi wenyewe ndio waamuzi, wao ndio wenye chama, hawa ni viongozi tu, lakini yule mwananchi pale ground yeye ndiye ataamua kura yake ataipeleka wapi. Kama ameamua ni kwa upande wa timu ya Edwin Sifuna, itakuwa ni huko huko, na hauwezi ukawalazimisha wananchi wa kuunge mkono ama wakufuate kwenye broad based government ambayo wananchi wanaona haina manufaa, haijaweza kusaidia jambo lolote. Nataka nikuonyeshe vile hali imekuwa hapo jana kule Tononoka Grounds jijini Mombasa, ambako viongozi wa ODM, karibia viongozi wote ambao walikuwa wanatoa hotuba hapo jana walikuwa heckled, wakazomewa, wananchi mpaka wanawatupia mchanga pale jukwani. Kulikuwa na fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa, viongozi wa ODM wakikataliwa, wakiulizwa Edwin Sifuna ako wapi, mbona mkaamua kumfurusha? Nataka ujionee wenyewe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekuja kuwaeleza ya kwamba tunasonga mbele, na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge, baba alikuwa mtetezi ya kila mtu, na baba alitengeneza chama ambayo ilikuwa inahusisha kabila ndogo na kabila kubwa sawa. Baba alikuwa ameweka kila Mkenya mbele, na sisi tumekuja kuwaelezea hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko. Hata kama baba hayuko, Abdulswamad Sharif Nassir yuko. Hata kama baba hayuko, Hao viongozi wetu wako hapa wa Pwani na tutasonga mbele nao. Na tuko na ndugu ya baba mkubwa ambaye ndiye alikuwa anatembea na baba siku zote. Ndugu ya baba Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio alikuwa akizungumza na baba, na kabla baba afanye chochote walikuwa wanashauriana na Dr. Oburu Oginga. Na sisi tumesema kuendelea mbele, kiongozi wetu ni Dr. Oburu Oginga, na akisema left tunaenda hivyo na tunasonga mbele. Na yale mambo ambayo baba alikuwa akiyapeleka mbele, sisi tutazidi kuzipeleka mbele. Lakini chama lazima iwe na nidhamu. Hakuna mtu mmoja mkubwa kushinda chama cha ODM. Na sisi tutalinda chama, tutalinda ground na tutalinda wananchi. Na yale mambo yote baba alikuwa anaelezea na anayapeleka mbele, tutaendelea kuyapeleka mbele. Sisi tunasema tumempa Daktari Oburu Oginga nafasi ya kuzungumza na vyama ambao ziko na sera sawa na sisi. Na tumesema waanze na UDA, wasonge hapo mbele, na tusipokubaliana sisi kama chama tuende mbele sisi wenyewe. Lakini tunajua tuwezi kosa makubaliano hapo mbele. Wacha niseme hivi. Ona, leo tuko hapa na mkutano ya chama cha ODM. Wale ambao wako hapa mbele ni wanachungwa. Nimeona mikutano pale nje, unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term, tuko katika hali ya ku strengthen chama chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo, na tutatetea chama, na kama mbaya itakuwa nini, na kama noma itakuwa nini. Wacha niwalete hapa Governor.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa hapo jana kule Tononoka Grounds, na unaona kweli hawa wanachama wa ODM wako na kibarua kigumu sana. Hii team two term itajitahidi sana ili kumwaminisha William Samoei Ruto kwamba atazipata kura za Luo Nyanza, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi ni kama hizi kura hazipo tena. Baada ya ODM kugawanyika, kura mingi zimeenda kwenye upande wa kina Edwin Sifuna, kina James Orengo. Hao ndio wanaonekana kuwa watetezi wa wananchi na kusimama na wananchi wakati wanaendelea kupitia mateso, dhuluma na manyanyaso chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo ODM imegawanyika sasa hivi, na baada ya kujionea we mwenyewe sijui sasa na we umefanya maamuzi gani? Unafuata hii timu ya Edwin Sifuna ama unafuata timu ya Oburu Odinga? Na ni nini ambacho kinakushinikiza wewe ufuate timu one term ama timu two term? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.